Dhumuni kubwa la kukutana hapa leo ni kufanya majadiliano na kupitia kwa kina hasa zinazochangia kuendelea kushuka na kudorora kwa ubora wa pareto tunayonunua Mbeya Vijijini, ambapo takriban 85% ya pareto ya Tanzania inatoka Mbeya Vijijini. Aidha, sisi kama wadau tumeona kuna haja ya kukaa kwa pamoja na kuona nini hasa kina kiini cha ubora wa pareto kuendelea kuporomoka na ili ifanyike jambo gani ili kuweza kunusuru hii hali isiendelee. Zaidi tunatambua wazi kwamba Tanzania ni nchi ya kwanza katika kuzalisha na kuchakata zao la pareto na duniani ni ya pili ikiwa nyuma ya nchi ya Australia. Pareto imekuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa letu kama ifuatavyo. Pareto inaingiza fedha za kigeni kwa mwaka mzima ni wastani wa dola za Kimarekani 10,000. Inatoa ajira kwa wakulima wasiopungua 15,000, ajira ya mawakala wale wanaonunua maua takriban 400, ajira nyingine za usafirishaji kama vibarua pia. Pia inatoa ajira rasmi kwenye sekta ya viwanda takriban watu 400. Pia ina zao la pareto inalipa kodi mbalimbali serikalini, pia ina kama VAT, PAYE, SLD, WSP, work tax and corporate tax. Ushuru wa mazao ya halmashauri wastani wa takriban milioni 350 kwa mwaka inalipwa kupitia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanunuzi wote ili wapate leseni ya kununua pareto wanaomba kibali halmashauri cha kuomba kununua pareto. Tunawapa kibali. Ndani ya kibali kile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna masharti, na hakuna ambayo mnunuzi atasema alipata barua au kibali kutoka halmashauri ambapo hakina masharti. Sharti letu moja, usinunue pareto ambayo iko mbichi. Sharti letu ya pili, usinunue pareto nje ya kituo cha ununuzi wa pareto. Sasa sharti letu ya tatu, tusitumie vishoka. Sasa unajiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, anayenunua pareto, masharti tumeshayaweka kama serikali kwenye kile kibali tunachokitoa. Pareto inanunuliwa na nani? Inanunuliwa na wanunuzi. Sisi makampuni tukiamua kwamba hatutanunua kampuni pareto katika mazingira hayo, wale watakwenda kuandaa kampuni na tutakuwa tumeshavunja ishu ya jemke au ishu nini ya vishoka. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni waombe kwa mara nyingine makampuni wote kwa umoja wetu, tukiamua kuongea lugha moja, tutaenda kijijini pamoja, tutashirikiana, tutakwenda kuboresha zao la pareto na kuwa na sumu kubwa. Lakini kinyume na hapo, makampuni sipoamua, tutakuwa tunapeana mikono, serikali ifanye hivi, serikali kama serikali inafanya upande wake, kampuni haifanyi, tunarudi pale pale.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie tu kwamba Pareto Tanzania katika mwaka 2022/23 tulizalisha jumla ya tani 4410, lakini zaidi ya 70% ya pareto hiyo ilitoka ndani ya halmashauri ya Mbeya ambayo anasema mheshimiwa anayosimamia. Kwa hiyo tunaona jinsi gani 70% katika 100% ya pareto yote zinazalishwa, kwamba ikiwa na tatizo ni rahisi sana kuliona kwa urahisi kutoka ile 30%. Ubora sasa hivi kwa kipindi cha msimu mzima huu inatofautiana kuanzia 0.7% mpaka 1%. Huo ni ubora, wastani ubora katika halmashauri ya Mbeya. Sasa hiyo tumeona sio picha nzuri, kwa sababu ni dhahiri kabisa mfanyabiashara yeyote ambaye anafanya biashara ya pareto, wenye viwanda, kuna hatari ya kuja kufa zao la pareto au kuwa soko la zao la pareto Katika nchi ya Tanzania. Serikali kama serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kiasi kikubwa kabisa ilishafanya mambo makubwa sana kusaidia tasnia ya pareto, hususan katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kwa mara ya kwanza kipindi hiki cha miaka mitatu cha uongozi wake ameweza kutoa fedha kwenda TARI au taasisi ya utafiti wa kilimo kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora ya pareto. Lakini wakati huo huo, kipindi cha miaka mitatu hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Samia, kupitia ushawishi wa Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo, ameweza kuweka fursa ya uwekezaji kuingia kwenye tasnia ya pareto kwa muda mrefu kwa wingi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya miaka mitatu zaidi makampuni mapya 7 yameingia kwenye tasnia ya pareto. Toka tupate uhuru tulikuwa na kampuni moja, ilipofika mwaka 2017 2018 imeongeza kampuni ya pili. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani serikali imepiga hatua kwa kuwasaidia wakulima wa pareto nchini. Na nizidi kuwashukuru wakulima wa pareto pia kwa sababu katika kipindi hiki cha miaka mitatu wameweza kuzalisha mara mbili ya kile kiwango walichokuwa wanazalisha. Tumezalisha tani 4200 na wastani wa uzalishaji miaka ya nyuma yote ilikuwa ni tani 2000, tani 2200, 2400. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kwa kipindi kifupi sana serikali imeweza kusaidia kufanya mapinduzi katika tasnia ya pareto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tani 4200 toka nchi ipate uhuru hatujawahi kufikia hizo tani. Tani ambazo tumesha kufikiwa toka tupate uhuru nchi hii ilikuwa ni mwaka 1971, tulipata tani 3800. Kwa hiyo tunaona jinsi gani katika kipindi cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kufanya mapinduzi makubwa katika kuinua uzalishaji. Changamoto imebaki kwenye ubora. Na ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wazi tu kwamba sio kwa pareto tu, kwa mazao mengi na kila kitu, kitu kinauzika kulingana na ubora.
Lengo kubwa la sisi kuwepo hapa ni kujadiliana kwa kina ni jinsi gani pareto yetu itarudi katika ubora wake ambao tulizoea kuuona takribani miaka mingi, lakini miaka miwili sasa tumeona ubora unazidi kushuka. Sisi kama wadau tumekaa hapa kujadiliana, kupeana mawazo nini kifanyike, lakini lengo kubwa ni kuiomba serikali iweze kutusaidia pale ambapo sisi hatuwezi kufikisha jitihada zetu. Na kubwa kama tulivyosema kwamba wako wadau wengi. Sisi wanunuzi tumeshaazimia kabisa kwamba tunataka pareto bora. Tutatoa ushirikiano kwa namna yoyote ile ili tuweze kununua pareto iliyo bora, kwa sababu changamoto tunayoipata kwenye soko ni kubwa sana, na ndio maana sasa tuko tayari kusimama pamoja na serikali, lakini sisi kama wanunuzi tulishakubaliana kwamba sisi ni kitu kimoja na tutakuwa wamoja katika kusimamia.
Serikali au upande wa serikali, mkuu wa wilaya umetusaidia tutengeneze task force sisi kama wanunuzi, lakini hiyo tushirikiane na wewe ambapo kwa sababu una vyombo vya usalama na kila kitu. Sisi tufanye kwa upande wetu, wewe utupe watu ambao wataenda kule kijijini kusimamia. Lakini swala la pili vile tuongeze mikutano. Sasa hivi tumeanza kama hivi, kama kutambushana makampuni yamekuwa mengi yameingia sasa hivi. Tuanze kuweka utaratibu wa kwenda vijijini, kwenda kwa wakulima, tuweke mikutano na wakulima. Hiyo tusaidie. Lakini vile vile kwa sababu wewe ndio umekabidhiwa ile eneo la huko, maana yake ni kwamba tamko lako wewe litakuwa lina sound vizuri kusudi tukitamka sisi. Leo hii mimi nanunua lese kwa wakulima, nikienda kumkamata mkulima, maana yake ni kwamba tutajenga uhasama.
Takriban miaka 30 kama walivyosema wenzangu, zao hili halijawahi kupewa msukumo wa staili hiyo. Tumeona kwenye serikali hiyo ya awamu ya sita chini ya Wizara yake ya Kilimo ambayo Mbegu sasa zimeweza kupatikana pale TARI, mbegu bora, na naamini kiwango kile cha fedha kitaendelea kukua mwaka hadi mwaka ili zao letu liendelee kuongezeka kwa maana ya tija, lakini wingi, na sisi wenyewe sasa tushirikiane kuhakikisha ubora nao unaendana na ukuaji wake. Nadhani ndio lengo kubwa la kikao hichi. Lakini la pili, tumeshuhudia sasa ubora umepungua kwa kiwango ambacho kinatisha kidogo, na lengo la kikao hichi au mkutano huu sasa, pamoja na jitihada ambazo serikali imeshafanya, tuna maafisa ugani kila kata, tuna sheria nzuri, tuna wasimamizi wazuri wa eneo hili, lakini kuna mtu hatimizi wajibu wake. Kama ombi la wadau ni kwamba sasa serikali iingilie kati ili kila mtu atimize wajibu wake, kwa sababu hatuna ombi la sheria mpya wala utaratibu mpya, kila kitu kipo. Mbeya oye! Wadau unaogopa? Ehe, maana yake tunaweza kuwa sisi tuna jambo hatujalifanya sawa 100%, lakini nikisikiliza haya maoni, nyinyi ambao ndio players wakubwa ndio mna changamoto kubwa. Manake leo mmegundua mwenzangu ananichezea rafu, mwenzangu ananizidi, kumbe tunaharibu ile keki yetu. Kwa hiyo yako ya upande wetu, lakini yapo ya upande wa wadau. Yako masuala ya wakulima tutaya address kama mlivyoshauri, na mengine tutakwenda kuongezea yale ambayo tunaweza kuyafanya sisi kuhakikisha maafisa ugani wetu, wakulima wetu, watendaji wetu, kila mmoja anatimiza wajibu wake. Hilo tutalisimamia. La pili ni upande wa wadau. Nimeangalia mliokuja hapa sijaona mawakala. Lakini mawakala ndio mtu wakati anayenunua pareto kutoka kwa mkulima. Na wale mawakala tumeweka sisi wenye makampuni. Uongo kweli? Sasa nadhani kikao kama hichi lazima tukae na wale mawakala kabla hatujaanza kufinyana. Nyinyi mnawachagua mawakala wenu, mnawaweka site. Sasa lazima wale ambaye ndio anayepokea pareto kutoka kwa mkulima, ndio pale pana wajibu wa kupima sumu, si ndivyo? Na sijui ni wangapi hapa wana maabara za kupimia hiyo sumu, sijui ni wangapi wanazo. Maana kama huna, utatudanganya tu hapa kwamba tushirikiane kuleta ubora, lakini wewe mwenyewe ufanye jukumu lako, na sheria inatutaka sisi kusimamia hilo. Sasa msimu unaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Yale mapungufu ambayo yako ndani ya upande wa wanunuzi, nendeni mkayarekebishe kabla ya muda.
Awali uzalishaji wa kwanza mkubwa ulifikiwa mwaka 1972, ilikuwa na tani 3800. Kwa hiyo sasa tani 4200 ni kiasi kikubwa sana. Lakini sio hivyo tu, sekta imeendelea kukua kwa sababu ndani ya kipindi cha miaka mitatu kama nilivyosema pale mwanzoni, bei ya pareto pia imepanda kutoka wastani wa shilingi 2600 sasa tunaongelea shilingi 3500 kwa kilo moja ya pareto ndani ya miaka mitatu. Sio hivyo tu, nilisema pale mwanzoni kwamba viwanda, tulikuwa na viwanda viwili, kiwanda kimoja toka nchi ipate uhuru 2020, 20, 17, 18, kikaongezeka kiwanda kimoja, kikawa viwanda viwili. Tumekwenda hivyo mpaka ilipofika mwaka 2021, mpaka sasa tunavyoongea vimefika viwanda 9. Kwa hiyo tunaona jinsi gani tumetoka kwenye viwanda viwili au kimoja kwenda viwanda 9. Haya ni mafanikio makubwa sana katika tasnia ya pareto. Tusahau pia kwamba serikali, nilishasema mara nyingi, kwa miaka 30 ilikuwa ipeleki fedha kwenye taasisi ya utafiti TARI, taasisi ya utafiti kilimo. Lakini kuanzia mwaka msimu uliopita peleka fedha, msimu huu pia imepeleka fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu bora na kwa wakati. Hizo ni juhudi ambazo tumeendelea nazo na tunasema ni kama mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa mkoa sita, mkoa wa Songwe, Mbeya, Njombe, Iringa, Arusha na Manyara. Hiyo ni mikoa ya uzalishaji wa pareto, lakini katika mikoa hii hawazalishi sasa, kila mkoa na kuna tofauti ya uzalishaji.
Leo tumekaa hapa na mkuu wa wilaya kuzungumzia masuala yetu ya pareto. Kikao chetu kilikuwa ni kizuri na lengo kubwa kikao hichi ni kuhakikisha kwamba zao la pareto linazidi kudumu na kuhakikisha kwamba pareto yetu inakuwa bora. Kiukweli ni kwamba ubora wa pareto kidogo umeshuka. Kwa hiyo tumekaa na mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa bodi ili tuweke mikakati kwa ajili kuhakikisha kwanza kwamba Tanzania inatoa pareto iliyo bora kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo la kikao chetu cha leo. Kiujumla tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunamshukuru waziri wetu Bashe ambaye kwa kweli anatusupport sana watu wa pareto, vile vile mama yetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, kwa kweli ameamua kuliangalia swala letu la pareto.